Karibu Mshani Wellness. Kwenye somo hili tuzungumzie kuhusu uwatu. Tutaangalia faida kuu za uwatu kiafya na tutaangalia pia namna gani unaweza ukaandaa uwatu ili kukusaidia kiafya zaidi. Tutaangalia dozi, lakini na namna ambavyo unaweza ukaandaa uwatu kama tiba. So tuanze kuangalia faida za uwatu. Faida ya kwanza ni natural androgen regulator, inasaidia kuweka sawa homoni mbalimbali za mwili kama vile testosterone, kuweka uwiano wa estrogen na progesterone kwa wanawake, lakini pia inasaidia follicle stimulating hormone na luteinizing hormone. Hizi ni sexy hormone. Vile vile inasaidia kuongeza libido ama hamu ya sex kwa wanaume bila kukusababisha changamoto ya kupoteza nywele na matatizo ya tezi dume. Faida ya pili, inasaidia kutibu changamoto ya insulin resistance. Inaimarisha utendaji kazi wa insulini, lakini pia inapunguza ile kasi ya ufyonzwaji wa sukari kupitia kemikali ya galactomannan ambayo imo ndani ya uwatu. Changamoto ya kufyonzwa kwa sukari kwa haraka zaidi katika mwili wako ama katika tumbo lako unapokula ni moja kati ya changamoto kubwa ambayo inasababisha insulin resistance. Na baadhi ya research zinaonyesha kwamba uwatu unafanya kazi vyema zaidi kuliko metformin, dawa ambayo wanapewa watu wenye kisukari na wanawake wenye matatizo ya kudumaa kwa vifuko vya mayai ama PCOS. Lakini pia uwatu unasaidia wamama wanaonyonyesha. Ina boost homoni inaitwa prolactin ambayo inahusika na kutengenezwa kwa maziwa. Kwa hiyo mama anayenyonyesha ambaye hapati maziwa, basi matumizi ya uwatu yana msaada mkubwa sana. Lakini pia uwatu unasaidia kuimarisha afya ya ubongo na kuimarisha kumbukumbu. Ina kemikali inaitwa trigonelline ambayo inapelekea kutengenezwa kwa vitamini B3 na acetylcholine. Hizi ni neurotransmitter, ni kemikali ambazo zinahusika na usafirishaji wa taarifa katika ubongo. Kwa hivyo inakusaidia kumbukumbu pamoja na ile kufocus na kukinga na zile changamoto za kusahau hasa kadri umri unavyozidi kwenda. Lakini pia uwatu ni appetite regulator, inasaidia kustimulate kitu kinachoitwa ghrelin, lakini pia inasaidia inazuia utengenezaji wa kitu kinaitwa leptin. Leptin ni ndio ambayo inakufanya upate njaa. Kwa hivyo mbegu ya uwatu, unga wa mbegu ya uwatu, matumizi yake ya mara kwa mara yanasaidia kusuppress hii leptin, na kwa hivyo ni nzuri sana kwa watu wanaohangaika kupungua uzito. Maana yake inakufanya usipate njaa mara kwa mara, kwa hiyo kuepuka kula kula ovyo. Vile vile uwatu unasaidia kuimarisha afya ya tendo la ndoa kwa ujumla, kwa sababu inaongeza utengenezaji wa dopamine, lakini pia inasaidia kutengenezwa kwa nitric oxide. Ni kemikali muhimu sana katika kuhakikisha kwamba mishipa ya damu inaimarika na kuruhusu damu kuflow vizuri. Vile vile inaweza ikasaidia ile control ya ejaculation, hasa mwanaume kufika kileleni ama kuchelewa kufika kileleni. Hii uwatu inaweza ikakusaidia, na research zinaonyesha matumizi kwa wiki 12 mfululizo inatosha kabisa kukupa hii faida ya kuchelewa kufika kileleni. Lakini pia inasaidia feminizing effect in woman, yani kumpa mwanamke zile sifa za kike, mfano kuwa na matiti ama manyonyo yenye shape nzuri, yani kwa maana ya kusimama, lakini pia hips, ile hips za mwanamke kuwa safi, vile vile kuongeza shape ya makalio. Kwa ujumla ni ile shape nzuri ya mwanamke. Hii uwatu inasaidia kwa sababu ina stimulate ama inasaidia zile receptor zote za estrogen kuwa active. Na kama tunavyofahamu, mwili wa mwanamke wote, kila sehemu ya mwili wa mwanamke una hizi estrogen receptor. Estrogen ni homoni ambayo inamfanya mwanamke kuwa mwanamke. Kwa hivyo receptors zinapokuwa stimulated mara kwa mara zinasababisha maungio mbalimbali au maeneo mbalimbali ya mwanamke kukua na kunawiri vizuri. Lakini pia uwatu unasaidia fat redistribution. Kwa wale wanawake ambao wanakuwa na mafuta mengi, kuna wengine mafuta yanakuwa yanarundikana sana tumboni, wengine kwenye hips, wengine kwenye makalio, wengine mgongoni. Sasa matumizi ya uwatu yanatoa mlinganyo katika usambazwaji wa mafuta. Hata kama wewe genetics yako inaruhusu mafuta kwenye tumbo zaidi ya tako, basi matumizi ya uwatu yanaweza yakasaidia kufanya correction kwa namna moja au nyingine. Lakini pia uwatu ni blood cleanser, inasafisha damu yako. Ina iron, madini chuma, ina copper na chlorophyll. Zote hizi ni kemikali ama ni viambata ambavyo vinatakiwa katika kuhakikisha damu yako inatengenezwa kwa ufanisi sawa sawa. Lakini pia kwa watu wenye matatizo ya anemia, upungufu wa damu, matumizi ya uwatu ni muhimu sana sana sana, kwa sababu hizi kemikali ama iron, copper na chlorophyll zinakuwa zinawasaidia sana na zina stimulate ama zinasaidia zile bone marrow ama uloto kufanya kazi yake kwa ufasaha zaidi, ambao ni miongoni mwa kazi zake ni kutengeneza damu. Kwa hivyo matumizi ya uwatu mara kwa mara yanasaidia kusafisha damu, lakini pia yanasaidia kuongeza kiwango cha utengenezwaji wa damu kutoka kwenye bone marrow ama uroto. Uwatu imeonyesha kuwa na ile anti-cancer effect, inasaidia kupunguza athari ya kupata saratani hasa kwa wanawake, saratani zinazotokana na hormonal imbalance, kwa sababu uwatu inasaidia kuleta balance ya homoni, na miongoni mwa saratani ambayo inaonekana kuzuiwa ama kukingwa na matumizi ya mara kwa mara ya uwatu ni saratani ya matiti, kwa sababu uwatu unasaidia kuzuia hizi androgen receptors zisifanye kazi. Kwa hiyo mfano estrogen zinapokuwa nyingi sana mwilini zinaweza zikasababisha fibroids, inaweza kusababisha uvimbe maeneo mbalimbali ya mwanamke, hasa kwenye maeneo ya uzazi. Lakini pia inaweza kusababisha prostate tumors ama uvimbe katika tezi za tezi dume kwa kifupi. Kwa hivyo matumizi ya uwatu mara kwa mara yanakukinga na changamoto za saratani ambazo zinatokana na hormonal imbalance. Vile vile uwatu unasaidia kuimarisha afya ya mfumo wa chakula. Kwa hiyo watu wenye matatizo ya vidonda tumbo, lakini watu wenye matatizo ya uvimbe, matatizo ya tumbo kujaa gesi, kujamba, matatizo ya bawasiri, matumizi ya uwatu yanaweza yakasaidia sana, kwa sababu ina kitu kinaitwa galactomannan. Ni moja kati ya fibers ama nyuzi nyuzi muhimu sana ambazo zikienda zikijitandaza katika ukuta wa tumbo zinasababisha faida nyingi sana sana sana, ikiwemo kupunguza vitu kama interleukin 6, tumor necrosis factor alpha katika utumbo. Hizi nilizozitaja zinasababisha uvimbe maeneo mbalimbali ya mwili wako. Kwa hivyo kama una changamoto ya vidonda, uvimbe, una changamoto za zozote zile ambazo zinapelekea ile mfumo wako wa chakula kuvuja ama tunasema leaky gut, basi matumizi ya uwatu yanaweza yakakusaidia sana kupambana na hizo changamoto. Lakini pia faida nyingine ni kusaidia kusafisha mfumo wa uzazi wa mwanamke, hasa pale mwanamke anapokuwa katoka kwenye period, lakini pia mimba zinapoharibika ama mwanamke anapotoka kujifungua, sababu inasaidia kuzalishwa kwa oxytocin, homoni muhimu sana kwa mwanamke katika kuhakikisha kwamba mfumo wake wa uzazi ama mji wa uzazi unakuwa salama. Lakini pia inasaidia kutoa zile uchafu ambao umeachwa na placenta, lakini pia kuna zile damu na zile dead tissue ambazo zinakuwa zinafanyika baada ya mimba kuharibika, mama kujifungua, ama changamoto nyingine zozote ambazo zinaweza zikajitokeza zikasababisha kuharibika kwa mimba. So hizo ndio faida za uwatu. Unaweza ukaangalia uwatu ni ina faida kwa watu wote, mwanamke na mwanaume. Sasa matumizi yake makubwa ni katika poda, na unashauriwa kutumia nusu kijiko mpaka kijiko kimoja kila siku kwenye chai ama kwenye chakula chochote kile. Kumbuka, ili uwatu ukunufaishe vizuri unapaswa kutumia na vyakula vyenye mafuta mafuta. Kwa hiyo kama unaweza ukatengeneza juice ya parachichi then ukaweka kijiko kimoja cha uwatu kila siku, inaweza ikakusaidia sana. Lakini pia unaweza ukatumia kwenye chai na unaweza ukatumia mafuta yanayotokana na uwatu, hasa kama unataka kwa ajili ya kutengeneza shape, kwa maana ya manyonyo pamoja na hips ama kwenye ngozi, na unapaka yale mafuta ya maeneo kila siku.
Uta activate zile estrogen receptor na inaweza ikakusaidia sana haya maeneo kunawili na kukua, na mtaani tukaanza kutolea macho mara mbili mbili. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.